Ha huwa alwafdu alkarimu qad badaa yataharaku nahwa baiti llahi alharam. Huo ujumbe, ugeni mzito, ugeni wa Allah umeshaanza kutaharak makundi kwa makundi, wakielekea kwenye nyumba yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kuitekeleza ibada hii ambayo ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Kiislamu. Na tayari katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba na visiwa vya Unguja vya Zanzibar vyote tumeshaanza kuwasindikiza wageni hao watukufu, wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na baadhi yao leo na kesho na kesho kutwa na kuendelea wiki yote hii wamo safarini kuelekea katika kulitekeleza jambo kubwa hilo. Ama kwa hakika ni ugeni mzito sana. Tasawar kama mmoja wetu angepata barua ya mwaliko rasmi kwamba Dr. Hussein anamwalika katika ikulu ya Zanzibar. Walillahi almathalu al'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taban hii mifano tunayoipiga ni sura takribia, ni picha na image ya kukufanya wewe uelewe message ambayo tunataka kukupa. Kama utakuta ala janahi sura nyumbani kwako kadi ya mwaliko, mwalikaji mwenyeji wake ni rais wa Zanzibar au Mama Samia anakualika kule Ikulu, bila shaka mwaliko huu utakuwa mzito kwako. Bila shaka akili yako itatembea katika kugusa na kufikiri kila faida ya kualikwa na watukufu na wakubwa na wazito na viongozi ambao wewe unawaheshimu. Kaifa utakapokuwa wewe umealikwa katika nyumba ya Allah, vipi ikiwa wewe unakwenda kumzuru yule ambaye kasema nyumba yake ya mwanzo ni hiyo, na anasema ni juu yako uitembelee? Bila shaka unanifahamu vyema kukupa mifano hii ya kwamba unaalikwa katika mahali ambapo hawaalikwi watu sana, au wanabahatika baadhi ya watu kufika. Lakini katika mwaliko huu ambao mahujaji wetu wameshaanza kutaharak kwenda huko, ni mwaliko min nau'in farid. Mtume anasema katika hadithi ya Bazzar birijalin thuqah an Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhu qala, sikilize Mtume anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alhujjaju walummaru wafdullah. Alhujjaju, mahujaji, walummaru, na wenye kufanya umra, wafdullah ni ujumbe wa Allah, ni delegation ya Allah, ni watu wanaomzuru subhanahu wa ta'ala, yani kwenda kuizuru nyumba yake. Wafdullah ni ujumbe wake Allah, ni ujumbe maalum. Al-ummaru wal-hujjaju baitu zuwaru au wafdullah, yani dhuyufullah, ni wageni wa Allah. Al-hujjaju wal-ummaru wafdullah ay dhuyufullah, ni wageni wa Allah. Mfalme anasema kuna mgeni wangu pahala fulani, kamchukueni. Rais anasema kuna mgeni wangu pahala fulani, mleteni, nileteni mgeni wangu. Sasa mahujaji si wageni wa mfalme. Wanapokwenda kule Saudia, ile ni mamlaka inaitwa Mamlakatul Arabia As-Saudia, ni kingdom. Lakini wanapokwenda kule sio wageni wa mfalme, ni wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kefi ingekuwa wewe unakwenda Saudia, yule mfalme aliye kule Malik Salman na waliyu ahdihi Muhammad bin Salman wanasema hao Watanzania au Wazanzibari wanaokuja hao ni wageni wangu mimi, ni wageni wangu mimi. Kaifa sayakunu shuuruk, hisia zako zitakuwaje wale wafalme wanaposema we ni mgeni wangu? Na unadhani wakisema we ni mgeni wangu watakuacha hivi hivi? Watahakikisha kuanzia kwanza mpaka mwisho wa ziara yako kwao wanakukirimu, kwa sababu wewe ni mgeni wao. Sasa ondoa fikra kwamba wewe ni mgeni wa mfalme. Wewe si mgeni wa mfalme, wewe ni mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mfalme anakufanyia hayo ya kukufanyia, na sijaona mimi mfalme asiyewakirimu wageni wake. Mimi ukija kwangu kama mgeni nitakukirimu, sikwambii mfalme. Hajapatapo kutokea katika hii dunia mfalme bakhili akawa hana ikramu kwa wageni wake. Sasa ikiwa hivyo ndivyo watakavyokufanya wafalme unaowatembelea, unatarajia nini kwa mfalme wa wafalme, Malikul Muluk, ambaye anasema katika suratu Ali Imran, Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. Au wafalme wanaokukirimu wamepewa huo ufalme na yeye. Watanzi'ul mulka mimman tasha, wanaopokonywa ufalme yeye ndo kazi yake. Watu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha, wanaodhalilika, wanaonyanyuka, wanaotukuka wote kazi hiyo wanaifanya mfalme wa wafalme Allah. Biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Mfalme huyo hashindwi na jambo. Wafalme tunaowatukuza katika ulimwengu, kuna siku na wao wanaondoka. Harun Rashid alikuwa na ufalme kutoka China mpaka North ya Afrika, Tunisia. Siku ya maradhi yake alinyanyua uso wake akamwambia Allah, ya man la yazulu mulkuhu irham man zala mulkuhu, ewe Mola ambaye, ewe mfalme ambaye ufalme wake hauondoki, hauishi, nisikitikie mimi ambaye ufalme wangu umemalizika. Ufalme wa hawa walio duniani una kikomo. Kuna siku utakwisha, kuna siku utaondoka, lakini wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, ufalme wa Allah peke yake ndio usioondoka. Basi anasema alhujjaju wal ummaru wafdullah, mahujaji na wafanya umra ni ugeni wa Allah. Daahum, hadithi inaendelea, daahum faajabuhu, aliyewaita pale ni Allah, na waliposikia mwito wakaujibu. Wasaaluhu faatahum, na wakamwomba Allah walichomwomba na yeye amewapa. Hii ni kuonyesha kwamba mahujaji walipotekeleza mwito wa Allah kwenda katika nyumba hii, wakafika, watakachokiomba kwa ile ikramu ya kuwakirimu Allah watakipata. Hii ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu atawapa kila wanaloliomba kwa sababu ni wageni wake, na hakuna anayezuriwa anayetembelewa akiwa mfalme au yoyote akawavunja moyo wenyeji wake. Utamwona hata kama mtu ni maskini, ana kuku wake mmoja tu, huyo huyo atamchinja kwa ajili yako. Ana mbuzi wake ndo huyo huyo, huyo huyo atamchinja kwa ajili yako. Ana kila kitu chake kile cha thamani, atakuwa tayari hata kwenda kukopa, atalipa baadaye, lakini akufurahishe wewe mgeni wake. Ndio maana yule mwenye kusema akasema, asbahtu dhaifa Allahi fi dari ridha wa ala alkarimi karamatu dhifani, wenzangu, nimekuwa mgeni wa Allah katika nyumba ya radhi zake. Ameitembelea huyu nyumba ya Allah, Baitullahi alharam pale Makka. Fa anshada yaqulu hadhihi alabyat, akayasema maneno haya, yasikilize vizuri, Hususan wewe mwenye kwenda haji na wewe uliona nia ya kwenda mwakani, msikilize huyu furaha yake alipojijua kwamba yeye ni mgeni wa Allah, alipojijua kwamba yadhahu rijlahu au qadamahu ala atabati alula fi masjid alharam, alipoweka mguu wake tu katika kizingiti cha mlango wa Masjid al-Haram kwa mara ya kwanza, zile hisia zake alipozihisi zinampelekaje, anasema maneno haya: asbahtu dhaifa Allahi fi dari ridha wa ala alkarimi karamatu dhifani ta'fu almuluku ani nazili bisahihim kaifa an-nuzulu fi sahati ar-rahmani ya man idha waqafa al-musii'u bibabihi satara al-qabiha wajada bil-ihsani ana al-musii wa qad da'awtuka sayyidi ta'fu wa tasfahu liubaidi al-jani. Anasema asbahtu dhaifa Allahi fi dari ridha, katika nyumba ya radhi za Allah, katika haram. Alhasanatu fiha bi'ashri bimi'ati alfi hasana, wema katika ardhi hiyo kwa laki, nipo katika nyumba hiyo sasa. Wa ala alkarimi karamatu dhifani, na ni kawaida ya mkarimu kuwakirimu wageni wake, ni kawaida. Hata bakhili, wanachuoni wa lugha wanasema qad yajudu albakhil, qad yajudu albakhil, anasema kuna wakati bakhili naye pia huwa mkarimu, huwa ni nyakati kama hizi za kutembelewa na watu ambao kwake ni wageni, occasionally, once in a blue moon kama wanavyosema wazungu, huenda bakhili naye akawa mkarimu siku moja moja. Qad hii qad ya manake mara moja moja, sio ile ya tahqiq. Qad yajudu albakhil, kwa sababu si kawaida yake, lakini zipo nyakati fulani bakhili naye huwa tunamuona ni mkarimu, hufanya ukarimu, alafu ikipita mwaka ule basi baada ya miaka 10 tena anafanya ukarimu mara moja moja. Lakini je, mkarimu? Sema wa ala alkarimi karamatu dhifan. Anaendelea anasemaje? Ta'fu almuluku anin nazili bisahihim, ta'fu almuluku anin nazili bisahihim. Anasema ikiwa wafalme wanapokosewa na mawaziri wao, ikiwa wafalme wanapokosewa na raia wao, ikiwa wafalme wanakosewa na wapinzani wao, lakini wakatambua kwamba wamekosea wale wapinzani, wakarudi kwa kiongozi wao, wasema baba, nimekosa, nimerudi nyumbani. Taaful muluku, mfalme, nimekusamehe mwanangu, njoo nyumbani, rudi, milango iko wazi. Huwa unazisikia lugha hizi kwa viongozi, unazisikia hizi lugha kwa viongozi baada ya kuona kwamba kuna watu wamewatukana sana, kuna watu wamefanya mambo makubwa, labda mpaka wakakimbia nchi, alafu akaja akasema bwana, wewe umesamehewa, rudi nyumbani, hapa ni kwenu. Taaful muluku anin nazili bisahihim, ikiwa wafalme huwasamehe wale wenye kwenda katika makawanda yao na mabustani yao na ikulu zao, wakasema tumekuja kuomba radhi, na wakasema tumewasamehe. Kaifa nuzulu fi sahati rrahmani, vipi anayeshuka katika kawanda la Arrahmanu Rrahim asipate msamaha? Vipi anayeutaka huu msamaha kwa mwingi wa rehema mwenye kurehemu asipate? Huyu haji anasema maneno haya akiwa katika baitillahi lharam. Taafu lmuluku anin nazili bisahihim kaifa nuzulu bisahati rrahmani, ikiwa wanaoshuka katika viwanja vya wafalme msamaha huu upata kwa wafalme wao, vipi mimi niliyeshuka katika kiwanja cha Allah, kiwanja cha Arafa, kiwanja cha Haram, kwa nini nisiupate ufalme, nisiupate msamaha kwa Allah Arrahman Arrahim? Kisha anasema ya man idha waqafa almusiu bibabihi satara alqabiha wajada bilihsani, ewe Mola, ewe mwenyeji wangu ambaye anaposimama mkosaji, mtenda dhambi, akaugonga mlango wake, Sifa yake huyo anayekwenda kuzuriwa na mahujaji huyastiri yale mabaya, kisha akamimina msamaha wake kwa waliokosa na watenda dhambi. Anamuita hivyo, anambembeleza hivyo Allah, ya man idha waqafa almusiu bibabi satara alqabih. Ni kawaida yako ya Allah kuwastiri waliokosa. Sisi hapa sote tunamkosea Allah, imamu na maamuma, khatibu na makhtub, wote ni wakosaji kwa hadithi ya Mtume, kullu bini adama khata, lakini Allah ametustiri. Hakuna hata mmoja hapa ambaye ametiwa alama fulani kwa kosa alilolitenda. Mnaonaje kama binadamu angekuwa dhambi akilifanya, Allah anamtia alama fulani ili siku ya pili akitoka watu wote wamjue kwamba fulani katoka klabu sasa hivi kapiga moja baridi moja moto. Mnaonaje kama ingelikuwa zinaa anapoitenda mtu huandikwa katika kipaji chake cha uso? Mnaonaje kama labda mtu mtenda dhambi angekuwa kuna harufu maalum inamtoka kwamba ni ishara kwamba huyu ni asi? Ametustiri Allah. Lau angetukashifu tusingekaa kama hivi pamoja, wala tusingesema na wengine, lakini Allah amestiri mengi. Ndio maana anamwambia ya man idha waqafa almusiu bibabi satara alqabiha wajada bilihsan, ewe ambaye anapogonga mlango wake mtenda dhambi. Kule alimwambia yabsutu yadahu billaili liyatuba musiu nahar wa yabsutu yadahu binnahari liyatuba musiu llail hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha. Allah anawaambia waliotenda dhambi usiku na wasubiri toba yenu mchana, na waliotenda dhambi mchana nasubiri toba yenu usiku, wakati wowote. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Kwa hiyo anamhutubia Allah akiwa mgeni katika sahati Rahman, anasema ana almusiu wa qad da'awtuka sayyidi ta'fu wa tasfahu liubaidi ljani. Ana almusii, mimi nimekuja Maka lakini mimi ni muovu, mimi ni mtenda dhambi, mimi ni asi. Ana almusii, mimi nimefanya makosa. Hakuna haji atakayekwenda kule tena. Mimi nimekuja tu, lakini thawabu zimejaa hapa. Mimi nimekuja tu huku, lakini mimi ni mwema. Wote wanakiri kwamba tumekuja huku, umetuita, lakini tumekuja kutekeleza amri yako. Lini aliwaita? Waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafia lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'isa al-faqir. Aliwaita kwa staili hiyo, waadhin fi nnasi bilhajj, waite watu. Alimwambia Nabii Ibrahim watangazie kwamba kuna hija. Watakuja wakiwa wanatembea kwa miguu, rijalan ay mushatan wa ala kulli dhamirin, na wengine watakuja katika staili mbalimbali za vipando, watakokuja na ngamia na farasi na gari na safina na jahazi na meli na ndege na train, ala kulli dhamirin, muwasalat, transportation aina mbalimbali watakuja. Yatina min kulli fajjin amiq. Ara nnasa afwajan, sema Shauqi, ara nnasa afwajan wa min kulli buqatin ilayka intahau min ghurbatin wa shatatin. Na waona watu mbalimbali, miji mbalimbali, rangi mbalimbali, hali mbalimbali, wanakuja na vipando mbalimbali. Ara nnasa afwajan, makundi kwa makundi wanakuja. Man alladhi daahum ila hadha almakani almuqaddas, man alladhi wajjaha ilayhim ad-da'wa, aliyewaalika hapo Makka ni nani? Aliyewaambia waje ni nani? Ni mfalme wa Saudia? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwenyeji wao ni nani? Ni yule aliyewaita. Wa ala alkarimi karamatu dhifani ta'fu almuluku 'ani an-nazili bisahihim kaifa an-nuzulu fi sahati ar-rahmani ya man idha waqafa almusii'u bibabihi satara alqabiha wajada bilihsani ana almusii'u wa qad da'awtuka sayyidi ta'fu wa tasfahu li'ubaidi aljani. Ikhwata aliman, Wiki hii ni wiki ya mwisho, siku zitakazokuja baada ya wiki hii, na nadhani Ijumaa itakayokuja tutakuwa tumeshaingia katika siku nyingine. Afdalu ayami dunia, siku bora kuliko siku zozote unazozijua wewe ni hizi zinazokuja baada ya Ijumaa hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas ambayo imepokewa na Imamu Tirmidhi, Imamu Bukhari, Imam Abu Daud, anasema ma min ayamin al-a'malu as-salihah au al-amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashara. Hakuna katika siku ambazo ibada anaipenda sana Mwenyezi Mungu inavyofanywa katika ibada katika siku hizo kuliko siku zozote katika ayami dunia. Hakuna. Ma min ayami al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi. Hakuna katika miezi 12 aliyoiumba Allah amali itakayofanywa katika miezi yote hiyo 12 basi haifui dafu mbele ya amali itakayofanywa ndani ya siku 10 hizo. Siku 10 gani hizo? Walfajri wa layalin ashr washafi'i walwatr wallayli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Kazi ya pia siku hizo Allah nazo ni siku 10 za mwezi wa mfungo tatu, asharatu ayyam min Dhilhijja. Siku hizo ndio siku bora. Kama utafunga siku yoyote, kama utaswali siku yoyote, kama utatoa sadaka siku yoyote, kama utasimama usiku siku yoyote, kama utasoma Qur'ani siku yoyote, kama utafanya ibada aina yoyote, ibada itakayofanywa ndani ya siku 10 haya ni bora kuliko ibada yoyote iliyofanywa katika siku nyingine. Haina maana kwamba ile ni zero, lakini vile viwango na ule ubora unapishana. Na kukumbusha hili ndugu yangu Muislamu, usije ukaghafilika, kwa sababu mughafala siku hizi ni mwingi sana. Tunaingia katika miezi mitukufu, hatujui kabisa kwamba tuko wapi. Zinatupita siku 10 hizi hivi hivi, mtu hafanyi chochote, wakati mtume wake anamwambia amali itendwayo katika siku 10 hizi ni bora kuliko amali yoyote. Mpaka masahaba walishangaa kama tunavyoshangaa wengi, hakuna isipokuwa siku hizi. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulallah, wala aljihadu fi sabilillah? Yani hata jihad fi sabilillah haishindi mtu anayefanya amali katika siku 10 hizo, kwa sababu siku zote unatuambia jihad ndo dharwa au dhirwatu sanami lislam, jambo kubwa la mtu kutoa roho yake kwa ajili ya Allah. Ina maana pia haifui dafu mbele ya amali itendwayo siku 10 hizo. Mtume akasema wala aljihadu fi sabilillah, hata hiyo jihad fi sabilillah haingii ibada itendwayo katika masiku 10 ya Dhulhijja. Akasema Mtume, illa rajulun, kama huyu tunayemtaja anaweza akamshinda mtu aliyefanya amal katika masiku 10 ya Dhulhijja. Rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji minhu shay, mtu ambaye katika kuipigania dini ya Allah katoka yeye na mali yake, kisha haikurudi mali yake wala hakurudi yeye mwenyewe, wote wamekwenda mbele ya haki. Huyu anaweza akamshinda mtu aliyefanya amali katika siku 10 za mwezi wa mfungo tatu. Rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji minhu shay, hakurudi kitu. Lakini vinginevyo mtenda amali katika siku 10 za Dhulhijja, huyo hafanani na mtu yoyote aliyefanya amali hata katika mwezi wa Ramadhani, hafanani kwa sababu ya siku 10 hizi za Dhulhijja, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume. Kwa hiyo zitaanza hizi kwa kuandama mwezi wa mfungo tatu, kisha zitaendelea zitaendelea mpaka siku ya 9 inaitwa siku ya Arafa.
ambayo Mtume katika hadithi ya Qatada ambayo imepokewa na watu watano isipokuwa Bukhari, Mtume anasema arju, nataraji min Allah an yukaffira, Mwenyezi Mungu kufuta bisiyami yaum Arafa, kwa kufunga siku ya Arafa, dhunuba sana sanatain, madhambi ya miaka miwili, sanatun ma qablahu wa ma ba'dahu, siku hiyo ambayo itakuwa inakwenda kufunga msururu wa siku 10. Atakayeifunga hiyo siku ya Arafa, kwa wale ambao si mahujaji huku, basi Mwenyezi Mungu atamsamehe dhambi za miaka miwili, mwaka kabla na mwaka baada. Hii Arafa imo ndani ya siku 10 hizi tunazozizungumza. Siku ya 10 yenyewe ni siku ya Eid, ambayo mara nyingi ibada zinazofanywa pale ni kuswali Eid na dhikri na takbir na nyinginezo, lakini sio kufunga kwa wale ambao wapo majumbani huko, kwa sababu ni haramu kufunga siku ya Eid. Kama unafunga utafunga mwezi mosi mpaka 9, na sio kufunga peke yake, ibada yoyote. Soma Qur'an kwa wingi, toa sadaka kwa wingi, fanya dhikri kwa wingi, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, wasaidie wasio, fanya ibada yoyote, utakuwa umezitekeleza na kuzitendea haki hizi siku 10 za Dhulhijja. Vinginevyo utapitwa na masiku bora na utakuwa umehasirika. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu ambao wanapatiliza kila kizuri wanachoambiwa na kukifanyia kazi.